TV, furaha kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amelifungua soko la kisasa la Chuini na kituo cha mabasi na kuagiza kampuni zinazokabidhiwa masoko kuyaendesha kuwa na uwezo wa kuimarisha usafi wa mazingira. Akizungumza katika ufunguzi huo huko katika soko la Chuini, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, Rais Dr. Mwinyi amepongeza kazi nzuri iliyofanywa na mkandarasi na wasimamizi wa ujenzi wa soko hilo la kisasa.
Napenda niseme kwamba hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya watu kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara zao. Ndugu zangu, napenda nitoe wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko vinadumishwa, na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba kila wakati masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara uwe kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo. Tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko haya. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo. Ningependa maeneo ya soko pembezoni, mbele ya soko, nyuma ya soko, kulia, kushoto, kote kuwe kuna haiba nzuri. Na hili nalisema kwa manispaa, hakikisheni eneo hili lote linakuwa safi, linakuwa zuri, linapendeza. Hatutaki kuwa na soko kama hili hapa pembeni tuna vibanda vibanda, tunaharibu haiba ya eneo hili. Bustani, maua, barabara, ndio tunachotaka sasa hivi hapa Zanzibar. Tunataka muonekano mzuri.
Naye Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed akawa na hayo ya kusema.
Masoko haya kama miradi mikubwa yatatumiwa na wenye vyama, wasiokuwa na vyama, wa chama chochote, wa dini zote, wa makabila yote. Na huo ndio msingi. Nataka niendelee kwa lugha ile ile ya kukutia moyo, lakini kukumbushana. Dhamana zetu za kisiasa ni dhima tuliyoibeba mbele ya watu, lakini pia tuliyoibeba mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukilijua hilo, tutachagua cha kuzungumza, tutachagua cha kuhamasisha, na tutachagua lipi ambalo lisingepaswa kuhamasisha. Maisha yetu leo yanatarajia utulivu na amani, ili kila mmoja apate nafasi ya kufanya kazi, ya kumwabudu Mungu kwa imani yake, lakini pia kuleta tija kwa ajili walio nyuma yake.
Soko la Chuini limejengwa na mkandarasi wa kikosi cha zimamoto na uokozi likiwa na maduka 98, maegesho ya magari, maghala na vyoo 26. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.